Naam, karibu tena mtazamaji. Kwenye michezo, klabu ya AFC Leopards itaandaa harambee ya kuchangisha fedha hapo kesho, huku makundi mbalimbali yakitishia kuathiri shughuli za klabu hii. Wachezaji wa kitengo cha kiufundi wametishia kujiuzulu, huku kamati ya usimamizi ikishikilia kidete kwamba hawatabanduka kamwe. Na licha ya kutolipa mishahara ya miezi minne kwa wachezaji wake, katibu wa mipango Timothy Lilumbi alilazimika kutii amri baada ya maandamano kutoka kwa mashabiki kumshinikiza kujiondoa. Hassan Juma na taarifa zaidi.
Klabu ya AFC Leopards haijalipa mishahara ya wachezaji kwa miezi minne sasa kutokana na ukosefu wa fedha. Kampuni ya miwa ya Mumias imeshindwa kutoa fungu lao na wachezaji 9 na kocha Zdravko Logarusic wametishia kugura kutoka klabu hii. Hii ni kutokana na malumbano na kutolipwa mishahara yao, japo maafisa wakuu wamesema kama watawaachilia.
Nimesema kocha bado yupo, hajaondoka kwenye klabu. Tunamtaraji wiki hii kuja, maana alichukua likizo wiki mbili. Tumeweza kuongea na watano wao na wakakubali kurejesha ile ombi walikuwa wamesema kwamba wanataka kuacha timu.
Mara unasikia huyu ni Mwisuha, huyu ni Mwidakho, na wote wako haya, unaona? So hawana pesa, kelele tu. So sijui ni njia gani sisi Waluhya tunayo. Let me say that.
Ingwe itaandaa harambee hapo kesho, huku kamati hii ikidai kwamba kamati shikilizi iliyobuniwa pindi tu mwenyekiti Alan Kasavuli alipojiuzulu ilikuwa ofisini kimakosa.
Since AFC has a constitution and the chairman resigned, it doesn't mean the other four officials, remaining four officials, cannot run the club.
Huku hayo yakijiri, vilabu vya soka vya eneo bunge la Makadara vimelipa fedha walizodaiwa na shirikisho la soka nchini FKF.
Wakati mnachagua na vile tumesema hapa, hii kwa ni kama sub branch. Tunataka sasa tuwe pia na board ile itakuwa ina run hiyo study. Na hope tutafanya mambo vile tulikuwa tukifanya kwa usawa kabisa.
Kumekuwa na issues kidogo hapa Makadara za matimu. Zile zilicheza tournament nyingine, but nimezungumza na Ragos. Kesho kila timu iende ichukue cards zake. Ata handle.
Aidha, kuna mipango ya kuboresha uwanja wa Jericho unaotumiwa na vilabu vingi vya eneo la Nairobi. Hassan Juma, KTN Michezo.